Nimefurahishwa, mama mmoja hapa amesema alikuja hana hata ndugu mmoja. Ndugu wa kwanza amewakuta madaktari na wamemhudumia, ndugu zake wamekuta tayari yuko na mtoto.
Siku moja baada ya kuapishwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, leo hii anafika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ikiwa ni ziara ya kushitukiza, ambapo baada ya kutembea katika maeneo mbalimbali na haya yakawa ni maagizo yake.
Hospitali zote zizingatie maelekezo ya kutumia mifumo katika taratibu zetu za kutoa huduma na kupokea mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais ametumia fedha nyingi sana kwenye vifaa na dawa. Hatuwezi tukawa na uhaba wa dawa muhimu ambazo mtu binafsi kwenye duka lake anaweza akazipata. Kwa hiyo hili nasemea kwa wizara, MSD na hospitali zetu zote.
Sanjari na maagizo hayo, ameahidi kufanya ziara kwa mara nyingine tena.
Leo nilikuja tu kutembelea wagonjwa kama sehemu ya ibada, lakini nitafanya ziara. Nitafanya ziara kufuatilia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu uboreshaji wa huduma za afya pamoja na uhudumiaji wa Watanzania wanapofika kwenye hospitali zetu.
Ukawa ni wasaa wa kutoa wito kwa wananchi.
Kwa hiyo Mtanzania popote ukifika hospitalini ukikuta kuna jambo halijakaa sawa, usiugulie nalo, usibaki unaugulia nalo. Fikisha mahali, weka na kumbukumbu kwamba hapa nimeshalifikisha. Iwe kwenye kijiji tuna serikali pale pale kijijini. Iwe kwenye kata tuna serikali pale pale. Iwe kwenye wilaya tuna serikali pale pale. Jipe usumbufu, ukimpa yule uliye naye pale pale, kama hajachukua hatua, yeye na yule aliyekosea wote wameshaungana.
Furaha yake katika ziara hii ilikuwa ni mrejesho alioupata kutoka kwa waliohudumiwa.
Daktari, nimefurahishwa pia hapa emergency kote nilikowauliza wamekiri kupokelewa na kuanza kuhudumiwa kwanza. Yale ya kiutawala makubwa nimeshayachukua. Nimeona jinsi majengo yetu yalivyo, nimeona haya yote ya kiutawala nimeshayapokea.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Dodoma tunasema huduma bora ni kipaumbele chetu. Sisi ni ndugu namba moja wa mgonjwa. Karibu tukuhudumie.